Wizara ya Afya ina hofu kufuatia ongezeko la maambukizi ya virusi vya ukimwi kutoka kwa mama hadi kwa mtoto kati ya mwaka wa 2012 na 2019.
Out of the 1.2 million people living with HIV currently on ART therapy, we have about 68,000 children below the age of 15 years.
Takwimu zinaashiria kuwa watoto wasiopungua 20 huambukizwa virusi vya ukimwi kila siku nchini Kenya.
An estimated 20% of HIV-infected pregnant women are not on treatment, and only 60% of HIV-exposed infants get early infant diagnosis of HIV by 2 months of age.
Ann Nyapera anayefahamika kama Mama Ann ni mmoja wa watoa huduma kwa watoto yatima wanaoishi na virusi vya ukimwi katika makao haya ya Nyumbani Children yaliyoko Karen.
Niko na watoto 14. Mdogo kabisa yuko miaka 5, ule mkubwa kabisa yuko miaka 16.
Alituelekeza kwa makaburi ya watoto 16 ambao walifariki kutokana na ukimwi wakati Kenya ilikumbwa na ukosefu wa dawa za kupunguza makali.
Traumatizing, discouraging, just seeing our lives. You're taking care of a child and you're knowing she's not going to make it only for a short time, you lose them. And several in a month. It used to be it's heartbreaking.
Huzuni yake hata hivyo imefifia kufuatia serikali kupata dawa za kupunguza makali ya virusi vya ukimwi, ingawa uhaba ungalipo.
Today we are pleased to be here to receive a donation of 47,000 packs of DTG 50 milligrams donated to the Ministry of Health by the UN family, and 28,000 packs of DTG 10 milligrams from Unitaid.
Dawa hizo zina manufaa zaidi.
Si tablets nyingi sana, inakuwa tu cocktail unawapatia once a day. Kwa sababu ile ya zamani ilikuwa unapatia jioni na asubuhi, lakini saa hii ni hiyo mara moja, alafu ni rahisi kumeza na wanafurahia.
It has a high potency. It has a high genetic barrier to HIV drug resistance, and that's very important for our 100,000 children in the country. This is the preferred first-line drug for children who are also co-infected with TB.
Within the next 6, 1 year, our pediatric viral suppression, it will be more than 90%, something that has not been achieved for the last 10 years.
Japo mengi yamefanywa katika kuzuia kuenea kwa virusi vya ukimwi na hali kadhalika kupunguza makali, hatari bado ipo. Upatikanaji wa dawa hizi mpya za kupunguza makali hasa miongoni mwa watoto unatarajiwa kuleta afueni kwa jamii nzima ya watu wanaoishi na virusi vya ukimwi nchini. Ben Kirera, K24, Nairobi.